Ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, hazitoshi kweli.
Jesus. Hebu imba pamoja nasi.
Bwana Yesu kumsifu, Bwana
Pazie Mungu sauti.
Yesu kumsifu
kwa zake fadhili.
kwa zake fadhili,
Rudia tena, hata ndimi elfu elfu
hata ndimi elfu elfu
hazitoshi.
hazitoshi kweli. Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili,
Rudia tena, hata ndimi elfu elfu
hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli.
hazitoshi. Bwana Yesu,
Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili. Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
alikufa. Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya
Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
alikufa. Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya kwa Bwana alikufa Kalvari.
alikufa. Haleluya.
Haleluya, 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 amen.
Pigie Jehova makofi mengi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Ninawakaribisha wote katika ibada ya siku ya leo. Hebu tupungiane mikono kwa kusalimiana, halafu tumpigie Mungu makofi mengi kabisa. Hallelujah. Fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 37. Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 29 mpaka wa 36, na baadaye nitasoma Mwanzo mlango wa 45 25 mpaka 28. Lakini sasa nasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 29 mpaka wa 36. Mwanzo 37 29 mpaka 36, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu yake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sivyo. Yakobo akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, Nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Hapa Yakobo alifuta ya kwamba hata kaa kutane na Yusufu tena akiwa hai, na moyo wake na akili zake na vision yake imegeuzwa. Na hapa anasema msinifariji, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Ameona mahali pa kukutana na Yusufu, sio hapa duniani tena, lakini kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza Yusufu huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Tafadhali soma pamoja nami Mwanzo 45 mstari wa 25 na ule wa 28. Mwanzo 45 25 mpaka 28. Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu yungali hai, Yusufu angali hai, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Yatosha. Israeli akasema, au Yakobo akasema, yatosha, it is enough, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Mwanzoni alisema atakutana na Yusufu kuzimu. Mara hii ya pili anasema it is enough, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda na nionane naye kabla sijafa. Lakini usome pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 31, na nitasoma pia mlango wa pili mstari wa 18. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Mwanzo 1:31, Biblia inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Sio chema peke yake, sio kwamba vilikuwa vya kuridhisha. Anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mwanzo 2:18. Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni chema sana. 18, Bwana Mungu akasema, si vyema, there are some mistakes somewhere. Si vyema huyo mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Amen. Baba, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala katikati yetu. Asante kwa sababu ya rehema zako, Mungu unayependa kusema nasi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai, unayelituma neno lako lisikurudie bure. Na asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa sababu utasema na mioyo yetu. Mungu usiyenyamaza, na utukufu na enzi na nguvu zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu, leo ni siku ya 40 katika mfululizo wa mafundisho yetu, na mafundisho yetu yamejengwa katika kichwa kinachosema usiasi maono ya mbinguni, na kichwa hiki kinatokana na neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 19b. Paulo mtume akasema, maana sikuyaasi yale maono ya mbinguni.
Na tumeangalia sana neno kuu ambalo tumetembea nalo, nasema shika sana ulicho nacho asije mtu akaitwaa taji yako. Na tumefikiri juu ya mawazo mengi na makubwa ya kitheolojia, na tumeangalia mambo kadha wa kadha, lakini tukapata kujua kwa hakika ya kwamba ni namna gani tunaweza kutembea na maono yetu kwa siku nyingi. Kwa nini watu wanaanza kitu na kinakufa, na kwa nini watu hawafikii mwisho mwema? Kwa hiyo tukawa na idea ya kitheolojia inayosema how to hold your vision. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha, na jana tulikuwa na chapter mpya ambayo labda napenda kuisummarize, na ndio maana natumia muda huu to the maximum. Jipange kwa upya, Seti wako yungali hai. Restructure your vision. Jipange kwa upya au fanya mambo yako ya kimaono na muono na mtazamo kwa upya. Kama kuna mahali ambapo umekwama, usifikia hapo ukafa. Adam alipofiwa na Kaini, alipofiwa na Abeli, hakufa, hisia yake haikufa na Abeli. Na Adam alipoharibikiwa na Kaini, maisha yake hayakuharibikiwa na Kaini. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinatuharibu actually hatuna nafasi wala hatuna room kwenye mioyo yetu ya kuharibu na ya kuharibika na vitu ambavyo vimeharibika. Kama kuna project imeharibika, wewe usiharibike na ile project, lakini linda sana au shika sana ulichonacho. Na ndio maana wakati mwingine Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana yake huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na labda huko mbele tutapata nafasi ya kuangalia kidogo kwa nini Biblia inasema linda sana moyo wako. Na wewe pia umepata nafasi ya namna gani ya kulinda moyo wako, ya kulinda moyo wako, namna gani ambavyo unapata nafasi ya kipekee sana ya kulinda moyo wako na mashambulizi kadha wa kadha. Kwa jana tuliangalia juu ya jipange kwa upya, Seti wako bado Seti wako yupo, lakini namna ambavyo Adamu alijipanga tena kwa upya baada ya maisha yake kuvurugwa. Na hapa nataka niseme usije ukadhani ya kwamba kuvurugwa umeanzia wewe. Yani manake kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na mambo yakakuvuruga, alafu ukaamini ya kwamba wewe peke yako ndio umevurugwa. Alianza kuvurugwa Adamu, lakini maisha yakivurugika still yanaweza kupangika tena. Halo? Maisha yanapovurujika bado unaweza ukayapanga kwa upya na akapangika tena. Na ndio maana tunasema hata sasa kuna nafasi ya kupanga maisha yako yaliyoharibika, yawe yameharibiwa na dhambi, yawe yameharibiwa na shetani, yawe yameharibiwa na uchawi, yawe yameharibika kwa wewe mwenyewe kuyaharibu kwa sababu ya dhambi na uasi, lakini hata sasa unaweza kuyapanga sawa sawa. Lakini pia kuna mambo unaweza ukavurugwa kama Yakobo, na baada ya kuvurugwa ukahamua kujiwekea malengo. Jana nilizungumza juu ya dada mmoja alikuwa ameona wanaume wote ni wabaya. Sasa Yakobo alivurugwa na familia. Na hapa nataka nizungumze taratibu na Mungu anisaidie kwa dakika hizi chache. Hakuna kitu kinachovuruga maisha ya mtu kama familia, kwa taarifa yako. Kwenye familia ndipo palipo na vurugu kuliko mahali pengine. Na vurugu ya familia ndiyo inayotembea na mtu kwa muda mrefu. Na waliovurugwa katika familia wengi wao wameshindwa kutimiza maono ya kwao. Hapa pamoja na kusudi la Mungu, na kuna vurugu nyingine zinaweza zikainuka kwenye familia, ukavurugwa na familia, lakini kwa kusudi maalum la Mungu. Na hilo kusudi la Mungu linaweza likatimia, lakini sasa wakati mwingine linaweza likatimia ukiwa umeshaharibikiwa sana maisha ya kwako. Hapa nazungumza juu ya jipange kwa upya, Yusufu wako yungali hai. Nazungumza juu ya Yakobo. Na Biblia inasema hivi, Yakobo alikuwa na maono makubwa sana juu ya mtoto wake anaitwa Yusufu. Na moyo wake ulijua ya kwamba Vision yangu ipo kwa huyu mtoto na destiny yangu ipo kwa huyu mtoto. Lakini siku moja akamtuma kwa ndugu zake kama mnavyofahamu, na ndugu zake wakamuuza Misri. Lakini wakachukua kanzu ya Yusufu, wakaipaka damu, wakairudisha kwa baba yake. Baba yake alipoona akafanya conclusion. Na hii ndiyo shida ambayo pia tunayo katika maisha ya kwetu. Kuna hofu ambayo inaweza ikafanya conclusion, yani ukasikia kufanya hitimisho la maisha. Na mimi ningewaambia usihitimishe maisha yako mpaka dakika ya mwisho. Hata kama unapumulia oxygen, endelea kupanga. Sifike mahali ukafanya hitima, unasoma hitima ukiwa hai. Yakobo alisoma hitima, akavunja matanga yake, akasema Yusufu ameraruliwa na simba, mwanangu ameraruliwa na mnyama mkali bila shaka. Tena anasema bila shaka, with no doubt. Anahakikisha kabisa bila shaka Yusufu ameraruliwa na mnyama mkali na ameliwa, na mimi sintamuona hapa duniani, tutakwenda kuonana kuzimu. Akatulizwa, hatulii. Yakobo analia usiku na mchana, watu wanakuja kumfariji. Anasema hapa situlii, situlizwi na kitu chochote mpaka nitashuka kuzimu, nitakwenda kuonana naye kuzimu Kariakoo. Lakini namna hii ya kuonana naye mahali pengine akiwa hai haipo. Kama tutakutana kuzimu madukani au kuzimu stendi, lakini kwa vyovyote vile sio hapa tena duniani kumuona. Akawa amehitimisha. Hayo ni makosa makubwa sana. Na kuna watu ambao mara nyingi wanahitimisha maisha yao. Fika mahali unaona kila kitu basi. Kama haijawahi kutokea kwako, imetokea kwa watu wengi. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa tunaposema juu ya usiasi yale maono ya mbinguni, usihitimishe mambo katika maisha yako kulingana na vitu ambavyo umekutana navyo. Yakobo, haya ni makosa makubwa aliyowahi kufanya. Na sisi wa theolojia tunasema haya ni makosa makubwa Yakobo aliwahi kufanya katika maisha ya kwake. Biblia inasema alipohitimisha akaanza kulia tu. Hata baadaye anaishi kwa shida. Njaa ikatokea, watoto wake wakaenda Misri. Baadaye ikaja ikajulikana ya kwamba Yusufu yuko hai. Lakini ninamshukuru Mungu pia alikuwa na nafasi, ndio ile tunasema restructure your vision. Alikuwa na nafasi pamoja na uzee aliokuwa nao, akasema hivi, yatosha, it is enough. Kama nilisoma hitima, kama nilivunja matanga, kama nilikuwa nimeshafanya conclusion kwenye maisha yangu ya kwamba jambo hili halitaweza kutokea tena nikiwa hai, yatosha, enough is enough. Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Kwa maana nyingine akafuta ile sentensi ambayo alisema atamuona Yusufu akiwa amekufa, watakutana kuzimu. Akasema no, nitakutana naye uso kwa uso kabla sijafa. Na mimi nataka nikuambie mpendwa, wakati huu ninapohubiri hapa ama ninapofundisha, ningetamani nikuambie hivi, jipange kwa upya, restructure your vision, na ya kwamba kuna mambo ambayo lazima utayafanya kabla haujafa. Lazima useme kitu fulani kabla sijafa natamani kukifanya. Sijui kama kuna watu ambao naona kuna watu wamekata tamaa. My God, my God. Wamewaangia usiku huu kiasi gani rafiki yangu? Mbona umekuja umekata tamaa kiasi hicho? Upone kwa jina la Yesu Kristo. Nasema lazima ufike mahali uweke target kama Yakobo. Yakobo kuna vitu vikubwa. Kwanza anafanya maamuzi akiwa na umri wa miaka 87 zaidi, karibu miaka 90. Yakobo anafanya maamuzi. Lakini anafika mahali anasema no, it is enough. Kama niliwaza kwa upumbavu, enough is enough. Kama niliwaza kwa unyonge, enough is enough. Mwisho yatosha. Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Kama kuna mambo ambayo yameshika maisha yako, lazima ufike mahali uyatangazie ukomo. Yaambie mawazo ya umaskini, enough is enough. Kabla sijafa kuna kitu ambacho nataka kukifanya.
Yaambie mawazo ya uoga, enough is enough. Kabla sijafa kuna kitu nataka kufanya. Iambie stress ya familia, enough is enough. Kabla sijafa kuna kitu ambacho nataka kukifanya. Uambie na mwili wako wenye magonjwa, wenye orodha ya magonjwa ya kidaktari ambayo umeorodhesha, uambie huo mwili yatosha, kuna kitu nataka kufanya kabla sijafa. Kama kuna watu hapa asubuhi ya leo wanasema kuna mambo nataka niyafanye kabla sijafa, kabla sijaondoka hapa duniani, wao angemshangilia Bwana mtoa uzima kwa vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga tena ya shangwe. Punga mkono wako pamoja nami, wale ambao tunasema kuna mambo tunataka kufanya kabla hatujafa. Hata kama kuna magonjwa kwenye mwili wako tunayakemea kwa jina la Yesu. Acha yatoke kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli, kwenye chembe za damu. Kuna jambo unataka kufanya kabla hujafa. Hata kama ulikuwa umeshakubali kufa, hata kama kuna mambo ulikuwa umekubaliana nayo, asubuhi ya leo yageuke, yaambie enough is enough, yatosha. Yakobo akasema yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Pengine watu wakamkumbusha, lakini baba ulisema utakutana naye. Kusema no, ni nyakati hizo za ujinga. Unajua kwa nini nataka kusema lazima ufike mahali ujisahihishe? Katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema Mungu akaumba vitu vyote kabisa, na kila kitu akakiona ni chema sana. Kila kitu akakiona ni chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Anapofika Mwanzo mlango wa pili mstari wa 18 anasema Mungu, Bwana Mungu akaona si vyema. There is some mistake somewhere. Na maisha ya mtu mwenye maono ni mtu anayetembea katika kujikosoa. Kuna watu ambao hawathubutu kujikosoa. Unakomaa, usikomae na mistake mpaka ufe na mistake. Lazima ufike mahali, kama kuna mahali ambapo umekosea, nenda kwa padri kaungame, njoo kanisani, tubu mbele za Bwana. Ukitoka hapo, hakikisha ya kwamba wewe mwenyewe umejikemea, umejikosoa na una maisha mapya unayotamani kuishi nayo. Wache mambo ya kujipaka poda hapa. Huna sababu ya kujipaka poda na kufunga tai na kufa kisabuni na dhambi. Unakomaa na mistake ya wazi wazi. Unajua there is somewhere I did mistake na bado umeng'ang'ania hapo, nilikuwa safi, nilikuwa safi. No, correct yourself. Mungu ni Mungu aliye mtakatifu, lakini alifika mahali akajihakikishia, akasema kwa kweli, kwa kweli kila kitu nilichokifanya ni chema sana. Akakubali kabisa kama Mungu. Lakini mlango wa pili anasema no, there is some mistake somewhere. Si vyema, nimefanya vyote lakini si vyema huyo mtu akae peke yake, na huyo mtu nitamfanyia msaidizi. Na taasisi ya ndoa ikaanzia hapo. Na sisi wa theolojia tunasema wazo la Mungu la kutengeneza ndoa lilianza na kujikosoa. Yaani Mungu alijikosoa akatengeneza ndoa. Na ili watu waishi kwa amani katika ndoa, case study ya ndoa ilitokana na kujikosoa kwa Mungu. Wanaotamani kuishi kwenye ndoa kwa muda mrefu lazima wajikosoe waziwazi. Amtaki. Unakomaa tu hapo. Mama, this is wrong. No. Najua siku hizi haunipendi tena. Najua siku hizi. Mama, hapa umekosea. Hapana, najua siku hizi umeona nimechuja. Unaona? Ha! Lazima ujikosoe bwana. Hello? Hello? Na ninyi wazee mjikosoe, wanaume. Sema nimekosea mama, nisamehe. Sijui itanyesha mvua saa hiyo hiyo. Yaani kuna mvua inaweza ikanyesha saa hiyo hiyo. Unakuta hata ni mistake ya wazo, si nimeshaelewa. Lakini baba hapa na hapa na yameisha hayo bwana. Ujue hapo ameelewa kwamba amekosa, lakini kusema nimekosea. My dear friend, hiyo ndoa yako ni Mungu alijikosoa. Kwa taarifa yako. Na kama Mungu alijikosoa akasema si sawa huyu mtu akae peke yake, hakuna namna utakaa kwenye ndoa kama haujikosoi. Hiyo ndoa ni ngumu kuliko unavyofikiri. Ni ngumu kwako, ni ngumu kwa mwenzako, na itakuletea kisukari na pressure. Kwani ili uwe flexible kwenye ndoa na kwenye mahusiano, Kwa vyovyote vile lazima ujikosoe, kwa sababu Mungu alijikosoa akaitengeneza ndoa. Na balaa ni kwamba shetani amewapa mioyo migumu ya kutokujikosoa. Hata mpaka unaenda kujitazama kwenye kioo, hivi ni mimi kweli naweza kwenda kuapologize katika jambo hili hapa? Hivi ni mimi kweli nisubutu kusema nimekosea? Ah, nitakomaa. Lazima nijaribu kufunika funika mpaka hichi kitu kiishie, lakini isije kajulikana kwamba nimekosea. No! Kama kuna mistake you did somewhere, tafadhali correct yourself. Hallelujah. Jisahihishe. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa. Na tunapozungumzia kujisahihisha, ukijisahihisha mwenyewe utabadilika. Lakini ukiitiwa ukoo na kikao kikianzia asubuhi mpaka jioni wakubadilishe, hautabadilika kwa kubadilishwa na watu. Hiyo sahau. Lakini mtu ambaye amekaa mahali akajiuliza akasema, no, this is mistake, hapa nilikosea, Mungu nisaidie, nataka kwenda kivingine, nakwambia umejisahihisha. Hakuna uokovu wa maana na mtu huyo atadumu na uokovu wake kama uokovu ule wa kujiongoza sala ya toba mwenyewe chumbani kwako. Lakini uokovu wa kuja kupigwa mkwara, funga macho, njoo hapa mbele, ukiondoka kuna gari itagongana, huoi. Sio uokovu wa kukaa muda mrefu huo. Huo ni wa kisanii, wa kutengeneza, na unaweza ukaishia tu hapo Manzese, ufike hata wapi. Ni wokovu unaanzia Kariakoo unaishia Magomeni. Lakini mtu ambaye ameona kutoka ndani dhambi na akafika mahali pa kutafuta uso wa Mungu mwenyewe, huo wokovu Yesu atamkuta akiwa nao. Huyo atakwenda mbinguni. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Na watu ambao wamejisahihisha wenyewe hawanywi bia chumbani. Niliwaambia tena hapa, kuna mchungaji mmoja alitoka huko kaskazini akaenda mpaka huko kusini, na alipofika mbali zaidi sana akafika anamkuta Bamedi, anamwambia tafadhali niletee Kilimanjaro 3 sijui na nini na nini na nini. Kumbe yule dada akaenda akasema hapana, akarudi akamwambia baba mchungaji, umesema nikuletee Kilimanjaro baridi au moto? Shindwa katika jina la Yesu. Nilikwambia niletee maji ya kunywa. Kwa maana nyingine, ana uokovu wake, ana uchungaji wake unaozingirwa na mahali na mazingira na maeneo. Mchungaji Kimaro akiwepo nimeokoka. Tukishaachana basi. Nikiwa Morning Glory nimeokoka. Nikitoka nje ya kanisa, hata Bwana asifiwe usinisalimie, niko kwenye mishemishe zangu. Uokoke kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova makofi. Hallelujah. Alafu anarudi anamwambia, nilikwambia uniletee maji ya Kilimanjaro. Sasa mambo ya bia wapi na wapi? Kwani unanifahamu? Akamwambia wewe ndio mchungaji ulinipa kipaimara. Tunatoka kijiji kimoja, mimi mtoto wa fulani. Mchungaji naye akabeba na maji yake Kilimanjaro nyumbani. Wokovu wa msimu, wokovu wa mahali, wokovu wa mazingira. Huyo mtu hajajisahihisha. Lakini Mungu akasema si vyema. There is some mistake somewhere. Na akajisahihisha. Hallelujah. Lazima ufike mahali uone si vyema. Kama haujikosoi, hauwezi kuongezeka. Sisi tulianza hapa mara ya kwanza, tulikuwa tunatangaza hapa na kitambaa, tunaandika vitambaa, Jumapili hii ni ya kusifu na kuabudu, neno la Mungu wangapi tulikuwepo wakati ule tukiandika mavitambaa hapa mbele? Tunaanzia hapa mpaka huko. Tukatoka kidogo, tukajikosoa, tukasema si vyema, hata kama tunaandika vitambaa lakini si vyema. Tukaweka projector hapo, tukaenda na projector, tukasema si vyema, milioni 150 zinahitajika, tuende kwenye teknolojia kubwa zaidi. Leo tuko hapa na kesho tutakwenda mahali pengine. Hayo ndio maono ambayo tunasema tunafanya maboresho. Lazima uboreshe maisha ya kwako, lazima uboreshe maono yako, lazima uboreshe mipango ya kwako. Mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Na sioni aibu kusema nilianza teknolojia ya maandishi kuandika kwenye vitambaa, nikaenda kwenye projector, leo tunaenda kwenye computer system, kwenye hizo screens kama hivyo, na tunaweza kuandika vizuri zaidi. Na pengine kesho tutajikosoa tena, tutasema si vyema, there is something, lazima tufike mahali tufanye tena mambo mengine. Lakini kujikosoa sio ushamba. Unajifanya kama unaelewa kila kitu.
Kwani hata kama ukiboronga mahali usiseme hapa niliboronga tu. Kwani hata mchungaji hapa hajaboronga Kiingereza akasema niliboronga jana tu. Kuna shida gani kwani? Kuna mahali nimepungua? Halo? Halo? Alafu mpigie Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Kile ambacho nataka kuzungumza hapa, nasema Yusufu akasema enough is enough. Yakobo akasema Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Na hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya family stress, namna ambavyo familia inaleta msongo wa mawazo. Mabibi na mabwana, karibu asilimia kadhaa za watu ambao wako hapa, magonjwa walionayo ya kisukari, pressure, vidonda vya tumbo, msongo wa mawazo na hata kupungua uzito, lakini hata kunenepa kupita kiasi. Umekosa company kwenye familia yako, umekosa upendo kwenye familia, umejiunga na ugali. Hivi hujui kwamba ukikosa company unaweza ukapata company na makande, company na wali, company na chipsi, na ukanenepa ukapita overweight. Usifikiri ya kwamba watu walionenepa wana raha. Wengine kampani yao ni chakula. I love you ugali, I love you so much, I love you too. Na akiingia kwenye hiyo sahani haumuondoe kwa sababu hana company kwa mume wake. Hana company kwa mkewe, hana company kwenye familia. Kampani yake ni chips. Kampani yake ni supu. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Kwani uendi kwenye mabao ukawakuta watu wako mpaka saa 8 za usiku pale wanang'atwa na mbu? Wanakaa pale, unafikiri wana raha wale? Nyumbani kuna moto, angalau asubiri akae pale mpaka akifika nyumbani akute kuna mtu ameshalala. Amekosa company. Sio kwamba wana raha, hawana raha. Huwezi kukaa pale unapigwa, unang'atwa mbu saa zote. Halafu uko hapo hapo kisa unachoma ndizi ya kuchoma. Unafikiri ndizi ya kuchoma inamweka pale? Sio ndizi ya kuchoma wala bia. Nyumbani hakufai. Anasubiri angalau akienda atakuta ameshapumzika, amelala. Balaa ni kwamba ukifika unakuta hajalala, unasubiriwa. Na lazima utoe maelezo kabla hujalala. Ulikuwa wapi? Hello. Kwa hiyo katika familia nataka kuzungumza kidogo juu ya family stress. Familia ndiko kunakotoka msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo unaotoka kwenye familia, kama haukufika mahali ukarestructure your vision, unaweza ukafika mahali pa kutokutimiza malengo ya kwako kabisa. Hakuna kitu kigumu kama kutembea na stress ya familia. Na nataka nikwambie, kwenye familia za Kiafrika kuna msongo mkubwa sana wa mawazo. Tangu mtu hajazaliwa mpaka amezaliwa, na anabeba, anatembea nao. Na ukifika mahali umelemewa na huu msongo wa familia, nataka nikwambie hakuna kitu ambacho utakifanya katika maisha yako. Yakobo alibeba msongo wa mawazo ambao watoto wake wamemsababishia. Akafika mahali akasema, Yusufu amekufa na mimi nitakufa, na hatutakaa tuonane tukiwa hai, tutakutana kuzimu. Labda nikupe ushuhuda kwa dakika hizi chache. Mama mmoja ni mpiganaji. Unajua kuna wakina mama wapiganaji. Nilishawahi kusema tena sijui somewhere. Lakini huyu mama akawa mpiganaji vizuri sana, akapigana na maisha. Alianzia chini kabisa kwenye cheti, diploma, degree ya kwanza. Alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari. Na akaenda mpaka akafikia walimu wa shule ya sekondari akiwa na degree moja. Ni Mkenya huyo dada. Baadaye akaondoka akaenda Marekani. Wakati anakwenda Marekani kufanya masters na kupata nafasi ya kufanya kazi. Anafanya kazi na anafanya masters yake pale Marekani. Mume wake na watoto watatu akawaacha pale Nairobi. Na alipofika Marekani kwa miaka mitatu, ilikuwa ni contract ya miaka mitatu. Akiwa kule Amerika, New York, anahakikisha mume wake anatuma pesa. Kwanza kabisa walikuwa kwenye nyumba ya shule. Kwa anamwambia mume wake lazima tutoke hapa kwenye hii nyumba ya shule. Akamtumia hela ya kiwanja, mume wake anapokea tu. Akamaliza, akamtumia fedha za kuanza ujenzi, mume wake anapokea tu. Watoto anawapelekea ada executive schools za Nairobi, mume wake anapokea. Yule mama anajitahidi kwa kila njia, anafanya kazi kule kama mwenda wazimu mpaka ya kuosha vyoo.
Lakini anafanya kazi kwa ajili ya familia yake. Anajituma usiku na mchana. Akakaa Marekani miaka 3, hajarudi Afrika, Kenya. Na ikatokea kwamba baada ya hapo akatuma magari mawili. Yaani alihakikisha kwamba akirudi hapa at least kuna kitu ambacho kimefanyika. Na baadaye akafanya vizuri kwenye ile university. Kwa hiyo wakamwambia atajoin na PhD. Lakini akasema kabla sijajoin na PhD tafadhali nipeni mwezi mmoja tu niende nikaione familia yangu. Nimemiss watoto wangu na mume wangu. Kwa hiyo anakuja airport pale, anashuka pale Kenya, ana furaha kubwa sana ya kukutana na watoto wake. Anafika airport, anamsubiri mume wake aje kumpokea, hamuoni. Anasubiri mtoto, hamuoni. Lakini akiwa Marekani amewasiliana nao vizuri, akasema labda kuna jambo limetokea. Ndipo anapochukua gari shuttle kutoka pale airport, na magari yametumwa sasa. Unajua kuna magari matatu, mawili ni Costa, moja la familia la kutembelea, hata mume wake hajaja kumpokea. Sasa ikabidi atafute taxi, ameondoka mpaka kufika nyumbani. Alipofika tu mahali alipokuwa anakaa ni kwenye nani za walimu, kwenye cottage za walimu. Alipopokelewa tu pale, unajua tena kwenye nyumba za kama za line police. Alipofika tu pale kwenye quarters, yeye mama fulani umerudi, bora umerudi mama, bora umerudi. Kuna nini? Nasema watoto wako wameondolewa hapa, wako kijijini. Nifunza kuanzia kichwani mpaka miguuni. Nini? Mume wako ana bi mdogo, mtaa wa pili uwapo. Fedha zote kaenda kujengewa kwao yule mwanamke. Fedha zote unazotuma hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika. Sema no, no, huwezi kuniambia hivyo, haiwezekani. Yaani haiwezekani. Tafadhali naomba mnipeleke mahali alipo. Anakwenda anamkuta mume wake kwanza saa 4 asubuhi amelewa. Hakuna cha gari, kafungwa kitenge. Buzi limefungwa kanga kiunoni, laona fahari sana. Nye wanaume tuwafanyeje hasa? Eti wamama hawa tuwafanyeje hawa hasa? Hello. Kafika kamkuta ndio kwanza kapiga msuli. Mke wake anamwambia, "Daddy, hapa ni nini unafanya?" Yuko kwenye nyumba ya kimaskini uswahilini. Mwanamke anatukana, kaleta vurugu pale, yule niseme mimi muite tu changudoa, mwizi. Akaanza kuleta fujo, sijui nini, sijui nini, angekuwa na una sura hivyo. Lakini yule mama akasimama, anatazama, anamwambia hivi kuna, anasema my dear, my wife. Amelewa, ana hangover. Asubuhi asubuhi anamwambia, my dear, my wife, nothing done. Hakuna kitu kimefanyika. Na kwenye ndoa wakati mwingine ndivyo kulivyo. Kuna mtu mmoja ana akili na huyu mwingine wa kubeba na mbereko. Tena ubebe na mbereko ya chuma, ikikatika utafute welding uchomee. Ubebane nayo hivyo hivyo. Tulishakubandika hapa madhabahuni unapakwenda. Punga mkono wako pamoja nami. We mbebane tu mpaka mfike huko mbele ya safari. Yesu anajua kwa nini alikuweka hapo. Haleluya. Na Mungu anawaweka watu kwa namna hiyo kwa sababu udhaifu wa mwenzako utafunikwa na wewe. Wewe ndiye utakayefunika ule udhaifu. Nobody is perfect. Lakini yule mama akamwambia, sasa watoto, akamwambia watoto nimewapeleka kwa bibi yao huko kijijini. Unakwenda Nakuru ndani ndani huko. Mama anaondoka, anafika anakuta watoto wamesha miaka 3. Watoto walikuwa wakindakindaki, watoto wa mwalimu. Yaani wameishiwa, wana minyoo, wana safura. Kumuona tu watoto wake wameliwa na funza kijijini. Wako na wabibi wanaokula ugoro. Yule mama alianguka hapo hapo akazimia. Siku 3 hajapata fahamu. Alipopata fahamu amekuwa kichaa tayari. The stress from the family. Family stress. Miaka 5 anatibiwa psychiatric. Kwa shida kubwa anatibiwa psychiatric. Na kile kilichotokea ananiambia baada ya ile miaka 5 anatibiwa, familia sasa inayohangaika naye ni ile familia yao. Yule mwanaume hajulikani hata alipo. Baada ya muda wa miaka 5 akiwa anatibiwa Kama kichaa na mgonjwa wa kichaa na kutumia madawa ya kichaa. Akaja akapata nafuu na akaenda kwenye counseling, akaenda kwenye ushauri, na ndipo nafikiri padri akamwambia jambo hili, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maanake ndani yake ndimo utokamo uzima wa milele. Akamwambia watoto hawa wanakutazama wewe kuliko watu wengine wowote wale, na kama wanakutazama wewe unapoendelea kuwa kichaa, hakuna kitu ambacho umekifanya. Kwa hivyo akamsikiliza yule padri, akafanyiwa counseling, akawa anaendelea kumeza dawa za kichaa, na huko anafanyiwa counseling, na huko anafanyiwa counseling. Lakini baadaye kwa neema ya Mungu sana, kile chuo kilichokuwa kina mfadhili kwa ajili ya PhD, wakaja wakamtafuta tena baada ya hiyo miaka, wakapatikana kujulikana kwamba tayari ana shida ya psychiatric. Kwa hiyo walipouliza ni kitu gani kimetokea, akasema alipata family stress. Akasema no, tunahitaji kumchukua yeye na watoto wake. Kwa hiyo wakamchukua yeye na watoto wake, wakaenda kukaa Marekani. Walipomchukua yeye na mwanae na watoto wake, akaanza kupata relief sasa, fahamu zinamrudia. Baada ya mwaka mmoja akakubali, akaingia chuo, akapiga PhD. Leo ni profesa. Kwa nini? Aliamua kujicorrect, aliamua kujipanga tena. Na leo ni profesa wa university, ni profesa ambaye amefanya research sana na kuandika vitabu vingi sana juu ya family stress, na yeye ni bingwa katika family stress. Na leo anafanya Umoja wa Mataifa kitengo cha watoto kwa habari ya kuangalia watoto na malezi na juu ya familia na migogoro ya familia. Umoja wa Mataifa New York, andiko anakofanyia kazi huyo mama. Leo ameweza kucorrect kila mistake ambazo alizifanya. Kama ni kujenga, amejenga kwa upya nyumbani. Kama ni wazazi wake, amewaangalia kwa upya. Kama ni watoto wake, hata wana uraia wa Marekani. Kama ni maisha, amejitahidi kufanya kazi mpaka Umoja wa Mataifa. Na leo anafanya kazi mapori yote duniani, akijaribu kuwasaidia kina mama na watoto wanaonyanyaswa kulingana na mambo ambayo yeye mwenyewe ame experience katika maisha ya kwake. Lakini amefika mahali dunia ikatambua ya kwamba ana uwezo katika utendaji wake wa kazi. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. My God, my Lord. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Yusufu wako yungali hai. Mabibi na mabwana, kama sio neema ya Mungu, huyu mama angeweza kuendelea kuokota makaratasi barabarani. Lakini alifika mahali akarestructure vision ya kwake, akatengeneza vision yake kwa upya. Na mimi ninasimama hapa mbele za Bwana. Kuna watu ambao maisha yao na macho yao yanauona ukomo. Mimi ninasimama kwenye madhabahu hii nasema hapo sio ukomo wa maisha ya kwako. Wako wapi watu wanaosema hapa sio ukomo? Narudia tena kusema hakuna ukomo kwenye maisha ya kwako. Hapo ulipofikia sio ukomo, bado kuna safari. Yusufu wako yungali hai kwenye mipango yako, bado Yusufu wako yungali hai. Kuna mambo ambayo bado yana uhai kwenye maisha ya kwako. Kuna mambo ambayo lazima ufanye kabla haujafa. Kama kuna washindi wanaopokea wangepiga makofi ya shangwe. Piga tena, piga tena, piga. Haya, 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 haya. Nasema kuna faraja iliyosalia. Yusufu wako yungali hai. Bado kuna tumaini, bado kuna tumaini, bado kuna tumaini kwenye maisha yako, bado kuna tumaini kwenye familia yako, bado kuna tumaini kwenye biashara yako, bado kuna tumaini kwa watoto wako mama, bado kuna tumaini kwenye maisha yako ya kawaida, bado kuna tumaini kwenye ndoa yako, bado kuna tumaini kwenye ujana wako, bado kuna tumaini. Sijui kama kuna vijana wanaosema kuna mambo ninataka nifanye kabla sijafa, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii nasema ninaahirisha mauti, mauti ya kansa, mauti ya HIV, mauti ya msongo wa mawazo, mauti ya kisukari, vidonda vya tumbo, mateso ambayo umepata kwenye familia, viapo ambavyo ulijiapisha, limitation ambazo umeziweka. Ninasimama kwenye madhabahu hii nasema tangu leo hivyo vikwazo vimeondolewa. Yusufu wako yungali hai. Utakutana na vision yako tena, utakutana na maono yako tena kabla hujafa. Wako wapi washindi hapa? Piga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nina kazi kabla sijafa, nimebeba maono kabla sijafa, nina mipango kabla sijafa, nina kitu cha kufanya kabla sijafa. Hata kama madaktari wamesema una ugonjwa wa kufa, Ninaahirisha hiyo mauti kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa? Piga makofi kama mpao. Kila limitation ambazo umejiwekea, ile mipaka ambayo uliweka kwenye maisha, unasema sintakaa, sintakaa, sintakaa. Kama nilikosea wakati fulani, sintakaa. Nasema pokea yale ambayo unasema hutakaa uyapokee. Nasema pokea tena kwa jina la Yesu. Nasema pokea. Piga makofi kama mpao. Piga makofi, sema haleluya. Kama kuna watu wanakufuatafuata kwa maneno, waambie Yusufu wangu yungali hai, nitaonana naye kabla sijafa. Kama kuna watu wanasema umefulia, waambie Yusufu wangu yungali hai. Na mimi ninatangaza kabisa kwa jina la Yesu, hata kama umelemewa na madeni, Yusufu wako yungali hai. Kwenye hiyo biashara, Yusufu wako yungali hai. Kwenye hayo mawazo, Yusufu wako yungali hai. Kila msongo wa mawazo uliosababishiwa kwenye familia, iwe ni watoto, iwe ni mume, iwe ni mke, chochote kile ambacho umesababishiwa kwenye familia, my God, ninasimama kwenye madhabahu hii. Haikuanzia familia ya kwako. Familia ya kwanza tu, Adamu, watoto wake walimtengenezea msongo wa mawazo. Familia hii niliyohubiri ya Yakobo, watoto wake walimtengenezea msongo wa mawazo. Familia haya ya stress hazikuanzia kwako, zilianzia kwa Adamu. Lakini kama Adamu alishinda na kama Yakobo alishinda, na kutangazia ushindi kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea. Nasema pokea. Piga makofi, sema haleluya. Woo! Ninakutangazia ushindi kwenye familia ya kwako. Nasema umeshinda kwenye hiyo familia. Hautaanguka, hautakufa. Kama kuna vidonda vya tumbo au kuna msongo wa mawazo ambao umekuletea shida, natangaza uponyaji juu yako. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Nasema pokea. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Kuna mambo ambayo unataka kufanya kabla hujafa. Na mimi ninaona kuna mambo ambayo unayafanya kabla hujafa. Na mimi nasimama kwenye madhabahu inasema yale uliyokusudia kuyafanya kabla hujafa na uyafanye kwa jina la Yesu, na yatokee kwa jina la Yesu. You will never die. You will never die. Hautakufa. Maono yako hayatakufa, mipango yako haitakufa, future yako haitakufa. Utakutana na Yusufu wako uso kwa uso. Utakutana na Yusufu wako uso kwa uso. Utakutana naye tena. Washindi, piga makofi. Time is over. Simama kwa miguu yako, muda umeisha. Kuna watu wachache hapa ambao nataka niombe pamoja nao. Na kiukweli umepata shida sana kwenye maisha yako kulingana na familia unayotokea. Kuna mambo unatembea nayo kutoka kwenye family na umelemewa na msongo wa mawazo unaotokana na familia. Umelemewa na msongo wa mawazo kwa sababu ya familia unayotokea, na umebeba hiyo shida, umetembea nayo kwa muda mrefu. Imekuletea vidonda vya tumbo, imekuletea pressure, kuletea kisukari na umevurugwa. Njoo hapa mbele, tunataka kuomba kwa ajili ya kufanya haraka. Njoo upesi, tunataka kuomba. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Lakini kuna watu ambao walikuwa wamefika mahali wakafikiri maisha yao yamefikia mwisho. Na Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu, anayekuwazia mawazo ya amani. Njoo hapa mbele, tunataka tuombe kwa ajili yako mapema sana asubuhi ya leo. Lazima nyakati mpya zitokee. Lakini kuna watu wachache ambao mmejiwazia manyonge, umejifunga kwa maneno. Kuna wakati iliwahi kutokea shida yoyote kama Yakobo, ukajifunga kwa maneno. Ukasema sintaka nifanye hiki. Sintaka nifanye hiki. Na umejifunga kwa maneno. Njoo hapa pia, tunataka kuomba kwa ajili yako. Ni muhimu sana kujifungua yale maneno dhaifu ambayo umewahi kujinenea. Nataka nikwambie kuna wakati unaweza ukafika mahali ukajisemea maneno mabaya. Kuna dada mmoja alikosa mtoto akanyanyasika sana. Mawifi na Mama mkwe na ukoo wakamnyanyasa miaka 11. Alishonewa mimba India akitumia zaidi, kila mimba ilikuwa inagharimu zaidi ya milioni 3, zaidi ya milioni 35 kushonewa tu pale. Gharama za kwenda na kurudi karibu milioni 70 mara tatu bila kupata mimba na manyanyaso juu. Akafika mahali akaomba maombi mabaya. Akamwambia Mungu, nipe mtoto nimweke kwenye mikono yangu tu, na nikishamshika kwa mikono yangu basi na afe, lakini nijulikane kwamba na mimi niliwahi kuzaa. Unaona maneno mabaya kama hayo ambayo mtu amejifunga nayo. Nikawa ni mkazi wa Moshi. Nikapita Moshi tena, nilimuombea dukani, wala sio kanisani, useme hata palikuwa na upako. Dukani tu. Akapita akaniambia, mchungaji, sina mtoto, nimenyanyasika sana. Nikamuombea na nikapita zangu. Siku hiyo hiyo akaenda akaconceive, akapata mimba. Sasa anajifungulia KCMC. Ni daktari pia yeye mwenyewe. Anajifungulia hospitali ya KCMC. Unajua anaingia leba, anapelekwa leba, na alikuwa anafanyiwa upasuaji. Alipofika mlango wa theater, anawaambia maprofesa, nimekumbuka kitu. Nilimwambia Mungu anipe mtoto, nikimshika kwa mikono yangu afe. Kwa hiyo ninaenda kujifungua, mtoto wangu atakufa. Nipeni simu. Ananipigia. Mimi sipatikanagi kwenye simu. Ukinipata ni mpaka wewe umeomba. Sasa bahati nzuri akanipigia simu, akanipata. Ananiambia, mchungaji Kimaro ni wewe? Nikamwambia ndio. Niko njiani naelekea theater na ninajifungua, mtoto ana maendeleo mazuri, mimi ni daktari, niko hapa KCMC, lakini nilisema nikipokea mtoto afe. Nikamwambia simama hapo hapo, tunafuta kwa damu ya Yesu. Mtoto wako hatakufa lakini ataishi. Baada ya hapo akaingia theater. Sasa ana watoto watatu. Wana afya, wazima, wapo kwenye mazoezi ya kupunguza uzito. Hawajambo. Kwa nataka nikwambie, kama kuna kitu ambacho umewahi kujiwekea limitation kama Yakobo, ya kwamba hautakaa umuone Yusufu, utakutana naye kuzimu. Nataka nikwambie unakutana naye hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninasimama mbele za uso wako. Wewe ni Mungu unayesamehe dhambi. Ni Mungu unayeachilia uovu. Nimesikia neno lako asubuhi ya leo. Ninajua Yusufu wangu yungali hai. Ninajipanga kwa upya madhabahuni pako. Ninakataa mawazo ya mauti, mawazo ya kufisha niliyokuwa nayo kabla ya siku ya leo. Kila neno baya nililowahi kusema au kusemewa au kukiri kwa kujua au kwa kutokujua, nikayafunga maisha yangu. Asubuhi ya leo ninayafungua maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo na nizaliwe kwa upya. Ninakataa kufa kabla ya kufanya yale mambo niliyowekewa, niliyotazamiwa na Mungu. Ninakataa kifo cha umri mdogo. Nakataa kifo cha kusababishiwa. Ninakataa kifo cha kukubali. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninajiweka wakfu kwenye madhabahu yako Bwana, na nizaliwe mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za uasi na maneno mabaya niliyowahi kutamka ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Leo ninajisahihisha mahali popote pale ambako nimenena vibaya au nimetembea vibaya. Asubuhi ya leo ninajisahihisha. Wewe ni Mungu uliyejisahihisha. Nimeumbwa kwa mfano wako, nami ninajisahihisha. Kuna mahali sikufanya sawasawa, nisaidie e Bwana, nianze kufanya sawasawa kwa damu ya Yesu. Makosa ya zamani ninaitenga nafsi yangu na maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninatangaza waziwazi, Yusufu wangu angali hai, Yusufu wangu angali hai, baraka zangu bado zipo, Fursa zangu bado zipo, nitakutana nazo kabla sijafa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, magonjwa yote ndani yangu yanayotaka kuniua, ninavunja roho za mauti kwa jina la Yesu. Msongo wa mawazo uliotokana na familia, popote pale, familia yangu ya kuzaliwa au familia hii nyingine, kwa damu ya Yesu, huo msongo wa mawazo ninaufuta hivi leo. Ninajikung'uta nafsi yangu, toka msongo wa mawazo, ondoka na vidonda vya tumbo, ondoka na kisukari, ondoka na presha, ondoka na mawazo mabaya, ondoka na laana, ondoka na misiba, ondoka na majeraha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Omba juu ya msongo ule wa mawazo ambao umesababishiwa na familia au mambo ambayo umewahi kujifungia ukajisemea. Hebu vunja kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana kwa dakika hizi chache. Sema maneno machache mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, pokea sifa na utukufu na heshima. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Wewe ni Mungu unaishi, unamiliki na kutawala, na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. E Bwana Baba, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Pokea sifa na utukufu na heshima. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Baba, ndipo ninapowaombea watoto wako asubuhi ya leo, kila mtu kwa jina lake, wale ambao wamefanya makosa maishani, na kuna mahali ambapo walifanya makosa maishani wakifungwa na kufungamanishwa na familia na wakabeba msongo wa mawazo katika familia zao. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninatoa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja maroho ya mateso na nguvu ya laana juu yao, kila aina ya maagano ya mateso na nguvu ya giza, roho za mauti tunavunja kwa jina la Yesu. Roho za balaa na mkosi na kisirani, maagano ya mateso tunavunja, tunang'oa mapando ya kipepo tunayang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za laana, roho za mateso, magonjwa ya kila namna ambayo wameyabeba kwenye miili yao kwa sababu ya msongo wa mawazo, majeraha ambayo wamejeruhiwa, mateso ambayo wamebebeshwa, kwa jina la Yesu Kristo tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana, roho za mateso, roho za mizimu, maagano ya kipepo, toka, achia maisha yao, toka kwa jina la Yesu. Msongo wa mawazo, achia nafsi zilizojeruhiwa, toka majeraha ya nafsi, toeka majeraha ya nafsi, toeka majeraha ya nafsi, toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako asubuhi ya leo, wafanye kwa upya e Bwana, wazaliwe kwa upya Jehova, wazaliwe mara ya pili. Damu yako ya thamani ikawanenee mema, washike na mkono wako ulio hodari. Ninafuta maneno mabaya waliojisemea, kila aina ya vifungo ambavyo vilizuia maisha yao, roho za laana, mizimu ya makaburi, toka kwa jina la Yesu. Mizimu ya mababu na mabibi, kila mizimu ambayo inawashikilia, toka, toka. Ninaachilia moto wa Bwana, moto wa Jehova juu ya mizimu ya familia, toka mizimu ya ukoo, maneno yaliyosemwa kwenye familia, matambiko, maapizo, manuizo, roho za mizimu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Maapizo kwenye familia, roho za kichawi kwenye familia, toka, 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 toka. Mauganga ya kienyeji, mikoba ya uganga, jivue, ninaiharibu leo. Ninaachilia moto wa Bwana, moto, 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 moto. Huo mkoba wa kiganga unaoisumbua familia, ninaupiga na radi na moto na umeme, radi na moto na umeme, radi na moto na umeme, radi na moto na umeme. Hayo maroho ya kichawi kwenye familia ninayapiga na radi na moto na umeme. Pigwa, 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 yes, in the name of Jesus. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto, fire! Baba, tembea na nguvu zako kwenye hii familia. Ndio, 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 ninaona Roho Mtakatifu aking'oa kwenye familia maroho yanayoleta msongo wa mawazo, maroho ya balaa, maroho ya mkosi, maroho ya mikosi na jangwa. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali ambapo unabaki. Mizimu ya mabibi ninaingoa, mizimu ya mababu ninaingoa, mizimu ya familia, kila kitu ambacho kinakufuatilia kutoka kwenye familia yako ninakitenga. Roho za mateso, maneno yaliyotamkwa mabaya ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema, unaishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Uwabariki watoto wako hawa. Na Bwana, uzikubali dhabihu na sadaka za watoto wako, uzitakabali, uzibariki, uzitume, zikaifanye kazi yako sasa na milele. Amen. Inua mkono wako na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo. Uitwe heri na mbarikiwa. Yusufu wako yungali hai, na uonane naye kabla haujafa. Ninakubariki kutoka madhabahu hii. Mambo makubwa utayafanya kabla hujafa. Mikono yako itafanya vitu vya kutisha kabla haujafa. Siku zako zilizobaki utafanya mambo makubwa kabla hujafa. Utatimiza na maono yako kabla haujafa. Akubarikie Mungu Mwenyezi. Nimekubariki na siku nyingi duniani. Mungu akuongezee miaka ya kuishi. Siku zako zikaongezeke kama siku za mti. Mungu akuongezee miaka na masaa ya kuwepo duniani, na upate siku nyingi zenye furaha na faraja katika maisha yako. Akubarikie Mungu ingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Karibu na wewe, karibu na wewe Bwana, ndani yangu karibu zaidi. Shangilia Bwana kwa shangwe na makofi na vigelegele.
Unastahili sifa Bwana. Inua zaidi vigelegele na shangwe. Inua mikono yako, mpigie Mungu makofi. Mwabudu kwa kinywa chako kwa kelele za sifa. Oh, unastahili Bwana, umetamalaki. Matendo yako yanakutisha, yanatisha kama nini mfalme. Wewe ulimwambia Musa usiogope. Mungu unayetupigania, unayetuinua. Wewe ni Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi. Mioyo yetu inakusifu na kukuabudu wewe Bwana. Sifa hizi ni zako, heshima hii ni ya kwako. Pigie tena Mungu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen, amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na mimi ninayo heshima kubwa kabisa kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu asubuhi ya leo. Na mimi nataka niwakaribishe katika ibada hii kila mtu na kila mmoja ambaye amepata neema ya kushiriki pamoja nasi. Hebu tena tumpigie Bwana makofi kwa sifa. Na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Mungu awabariki sana. Kazi hii ni njema na ya baraka. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote ambao kwa neema ya Mungu mnapata nafasi ya kuwepo katika nyumba ya Bwana katika siku hii ya pekee tena. Ninaomba tafadhali pamoja nami uchukue Biblia yako na usome pamoja nami kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka mlango wa 8. Kutoka mlango wa 8. Kutoka mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 22. Kutoka mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 22. Kutoka mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 22.
Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aende majini. Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi. Au kwamba huwape ruhusa watu wangu, tazama nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayoikaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Naomba nirudie mstari wa 22, ni wa muhimu sana. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayoikaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Soma tena Kutoka 9:22 26. Kutoka 9:22 29. 22 26 tafadhali. Kutoka 2 mstari wa 22, Kutoka 9 mstari wa 22 mpaka wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, ili iwe mvua ya mawe kati ya nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Misri. Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwapo kati ya nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwamo mashambani, binadamu na mnyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti wa mashamba. Katika nchi ya Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Katika nchi au katika eneo la Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Hebu fungua Biblia yako pia pamoja nami Kutoka 10:21 23. Kutoka 10:21 23. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala kuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lilikuwa ni giza nene sana, muda wa siku 3. Hawakuweza kuonana muda wa siku 3, lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao.
Lakini wana wa Israeli, narudia mstari wa 23, hawakupatana kuonana mtu na mwenzake, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Sasa naomba nimalizie andiko la 3 katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 20. Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie hivi: sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu. Mioyo yenu na isizimie, msiche au msiogope au msihofu, wala msitetemeke, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Amen. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuabudu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya asubuhi hii na alfajiri ya ajabu. Mungu unayependa kusema nasi, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Baba, ninakusihi ukapate kusema na kanisa lako asubuhi ya leo, ukatuhuishe na nguvu yako na pendo lako la kimbingu. Uaminifu wako ukae pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu na heshima. Na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Useme na kanisa lako, utukufu huu na heshima na enzi na nguvu zina wewe peke yako. Utubarikie Mungu Mwenyezi, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, alfajiri hii tena kwa neema ya Mungu tuko hapa nyumbani mwa Bwana na Mungu wetu anapenda kusema nasi. Leo ni siku ya 41 katika mfululizo wa semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema usiasi yale maono ya mbinguni. Na tumekuwa na chapter ya kujipanga kwa upya, na chapter hii imekwisha, na leo tunataka kusonga mbele kwa neema ya Mungu katika sura mpya inayosema umuhimu wa kuwa na maono binafsi. Umuhimu wa kuwa na maono binafsi. Na kwenye bracket pale nikaandika Gosheni, umuhimu wa kuwa na maono binafsi, in bracket Gosheni. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka kuzungumza juu ya kuwa na maono binafsi, na hasa wale ambao kwa namna moja au nyingine wameajiriwa na wakati mwingine wanategemea ajira kulingana na taaluma walizonazo na nafasi ambazo Mungu amewapa. Lakini pia mtu binafsi Anapaswa kuwa na maono binafsi ya kumsababisha kuendelea kusonga mbele katika jamii inayomzunguka na pale inapotokea hofu kadha wa kadha katika maono na mipango mikubwa alionayo. Na hata kuwa na maono binafsi katika ibada. Yaani ukaja kwenye ibada kwa sababu kuna saa mchungaji atakwambia simama, keti, ondoka, nendeni kwa amani. Ukaenda kwa sababu mchungaji amesema. Tunataka uwe na maono binafsi na Mungu wa kwako. Hata kabla, hata wengine naonaga sijawaambia simameni, wanasimama wanapiga makofi. Sijawaambia warukeruke, wanaruka ruka wenyewe. Maono binafsi kwenye ibada hayo. Sijawaambia saa ya kutoa sadaka, wanatoa sadaka wenyewe, wala sijawaambia kuna kutoa sadaka. Lakini hayo ni maono binafsi. Kwa katika namna ambavyo tunazungumza, hakuna mahali ambapo unaweza ukafanya vizuri kama hauna maono binafsi. Na kile ambacho nazungumza maono binafsi, naomba nieleweke, ina upana mkubwa sana, na pengine itanitumia siku kadhaa kujaribu kufafanua maono binafsi. Ukiwa hauna maono binafsi, ni ile nilisema jana, unaogopa mahali ambapo mchungaji Mwaisaka yupo anakuona kufanya dhambi. Lakini ukishamwacha mchungaji Mwaisaka, kwa sababu hauna maono binafsi, lakini unaenda kwa sababu ya kundi linavyokwenda, hauna kitu ambacho unafanya. Sasa ndipo tunaposema ni muhimu sana kuwa na maono binafsi, kwa sababu kama maono ya kampuni au maono ya kitaifa au maono ya serikali au maono ya organization unayofanya nayo sasa yatakapoisha au kukoma, bado una stamina ya kuendelea mbele. Na kuna watu wengine wanapofikia karibu na kustaafu wanachanganyikiwa, kwa sababu alikuwa miaka yake yote anatembea na maono ya organization, anatembea na maono ya taasisi. Kama ni mwanajeshi alikuwa anatembea na maono ya jeshi la taifa, lakini anapofika jeshi la wananchi, na anapofika mahali kwamba kwa mujibu wa sheria za jeshi unafika mahali pa kustaafu, pressure na kisukari inakufa haraka. Kwa nini? Hakuwahi kuwa na maono binafsi. Na mtu mwenye maono binafsi ndiye anayeinua taasisi pia. Hakuna taasisi inayoweza kustahimili au kuendelea kuwepo kama hapatatokea mtu kwenye hiyo taasisi au kampuni awe na maono binafsi. Unataka kuniambia mchungaji, unamaanisha nini? Hata kwa mfano mdogo tu, timu nzuri zinazo klabu nzuri zenye uwezo wa kufanya vizuri katika ulimwengu wa mpira, au taifa ambalo unasema kwenye kombe la dunia taifa fulani limeshinda, wanashinda hawa kwa sababu kuna mtu mmoja mwenye maono binafsi, na hawa wanajulikana sijui kwa majina yao, sijui akina Neymar, sijui akina nani, nyie wachezaji, mimi sijuagi mpira wala wanakuanzia wala wanakumalizia, I don't know, sio member. Lakini kuna watu ambao wanasimama na baadaye wanasimamisha taifa. Na kuna mmoja ambaye nasikia wakati wa mchezo akatenguka mgongo, sijui alitenguka mgongo, sijui kiuno, na taifa likazomewa na kombe la dunia wakakosa. Kwa nini? Maono binafsi. Umuhimu wa kuwa na maono binafsi. Kwenye organization watu watakutafuta kwa sababu una maono binafsi. By the way, kama hauna maono binafsi kwenye organization yoyote unayofanyia, ujue ya kwamba wewe ni mzigo, hawajakuambia tu, lakini kiumbe mzito na umeshalemea vibaya mno. Lakini mtu ambaye ana neema ya kuwa na maono binafsi ni mtu ambaye hata kampuni iko tayari akiugua kidogo ampeleke India. Kwa nini? Ndani yake kuna mavuno. Ni kama vile wachezaji maarufu ambao wanachezea club. Wachezaji wako ni 10 na ngapi uwanjani wanakuwepo bwana wa timu? Mtajua wenyewe hao hao. Sasa lakini unakuta mtu mmoja tu ndiye anainua club. Actually anaweza akawa analipwa fedha nyingi sana, kama mnavyofahamu juu ya klabu nyingi za mpira, mchezaji star analipwa na kununuliwa kwa dola, kununuliwa kwa euro. Lakini na klabu inaponea hapo hapo, na nchi yake inaponea hapo hapo.
Hapa tuna mmoja tumemuuza nje anaitwa Samatta sijui, si ndio? Lakini hata kama angepata uwezo mzuri wa kiuchumi, atajenga kwenye nchi yake hapa, atajenga kijumba kule kijijini kwao, atakuwa ameleta maendeleo kwa kiasi fulani, lakini atakuwa ameisaidia familia yake, isipokuwa pia anaisaidia pia Tanzania kwa namna moja au nyingine katika ulimwengu wa mpira. Lakini haya ni maono binafsi. Nasema ni muhimu sana kuwa na maono binafsi. Usiende na maono ya jumla. Na najua 90% ya watu walioko hapa wanataka kwenda na maono ya jumla. Wanataka kwenda kwa sababu familia ndivyo inavyokwenda, kanisa linaloabudu ndivyo linavyokwenda. Haya ni maono binafsi. Na namshukuru Mungu pia hapa kwa kweli ni kisima cha maono binafsi. Manake hatuendi kulingana na Wakatoliki wanavyokwenda, hatuendi kulingana na Wapentekoste wanavyokwenda, hatuendi kulingana na Waluteri wanavyokwenda, tunakwenda kwa maono binafsi. Kama ungemshangilia Mungu, ungempigia makofi ya shangwe na ya vigelegele. Na hicho ndicho kinachokutukutanisha hapa. Haleluya. Sasa hapa nazungumza umuhimu wa kwenda na maono binafsi, na pale kwenye bracket nikaweka Gosheni. Na kwa taarifa yako leo sifundishi sana, nataka kuhubiri. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Biblia inasema Mungu alipiga Misri kwa mapigo mengi. Na mapigo yote ambayo aliwapiga, wakati mwingine alimwambia Musa, nenda nyosha fimbo yako juu ya mchanga na mchanga utageuka chawa. Na ikatokea hivyo. Lakini wakati mwingine akamwambia Musa, nenda kaguse mavumbi ya ardhi na mainzi yatatokea na yatapiga taifa zima la Wamisri. Na taifa la Wamisri lilikuwa lina mpaka wa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ndani ya taifa la Misri, siku Yakobo alipofika kule Egypti, Biblia inasema mfalme Farao akamuuliza, ungependa nikuweke wapi? Lakini Farao Yakobo akawa hajui ramani ya nchi. Yusufu aliyekuwa waziri mkuu akamwambia Farao, ninatamani watu wangu wakae Gosheni. Ni kama vile hapa Dar es Salaam tunasema tuna Magomeni, tuna Kimara, tuna Ilala na mahali kama hapo. Lakini ni Dar es Salaam ile ile na ilikuwa ni Misri ile ile. Biblia inayosema inaniambia Yusufu akamwambia Farao, watu wangu watakaa Gosheni. Akaenda akawaweka mahali panapoitwa Gosheni, na hapo ndipo Israeli walikaa. Lakini nchi ni ile ile, wala hawakuwa mpakani tena. Gosheni kijiografia ipo katikati ya Egypt, iko ndani kabisa ya mipaka ya Misri. Na wale watu walisema tukiwaweka mpakani wanaweza kugawanya nchi. Kwa hiyo wakakaa katikati ya nchi. Kaskazini bado kuna kilomita za mraba, kusini kuna kilomita za mraba, magharibi kuna kilomita za mraba, na hapo Gosheni Israeli wakakaa hapo, Waibrania hawa. Biblia inasema Mungu alipoanza kuipiga nchi na mapigo mengi, mojawapo aliwaambia nyoosha fimbo juu ya maji na ukayachape hayo maji ya Misri, maji ya bahari na maziwa na chemichemi na visima yatageuka kuwa damu mbichi, watu hawatakunywa maji. Na Musa akaenda akafanya hivyo, lakini Gosheni maji yalibaki kuwa maji ya baridi. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako juu ya mbingu na ardhi, na litatokea giza, ukaliite giza, ambalo kama ulikuwa sokoni ni hapo hapo, kama ulikuwa chumbani ni hapo hapo. Giza ambalo hakuna namna ambavyo utatoka mahali ambapo upo. Biblia inasema kila mtu ambako giza lilimkuta alikaa hapo hapo siku tatu, hawezi kuenda mbele, hawezi kurudi nyuma. Watheolojia tunasema ndio giza lililowahi kutisha dunia. Lakini Biblia inasema Gosheni kulikuwa kuna mwanga, watu wanaingia, watu wanatoka. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kile nachokisema hapa, nasema nchi ni ile ile, mahali ni pale pale, Egypt ni ile ile, mipaka ya nchi ni ile ile, lakini kwa sababu makaoni mwa wana wa Israeli, makaoni mwa Waibrania, Gosheni, Gosheni palikuwa pana mkono wa Bwana na uweza wa Jehova ulikuwa pamoja nao. Sasa tungempigia Mungu vigelegele, mabibi na mabwana, Asubuhi ya leo ninataka nihubiri, niseme katika maisha ya kwako kuna hofu chungu tele. Kuna hofu nyingi katika maisha ya kwako. Na ili siache kurudia na kuhubiri na kufundisha. Kuna hofu nyingi katika maisha ya kwako. Yale mambo ambayo unayasikia, yale mambo ambayo unayaona, yale mambo ambayo unakutana nayo. Lakini nataka nikuambie, ni lazima ieleweke tofauti ya kwako unayeamka alfajiri kila siku kuja kwenye nyumba ya Bwana na tofauti ya wale wengine. Na kama hakuna tofauti, kesho usiamke, haina haja ya kuamka asubuhi. Lakini nataka niwaambie wapendwa, lazima tofauti niione kwenye maisha ya kwangu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa wangepunga mkono hapa. My God, my Lord. Mabibi na mabwana, nataka nikutangazie, ni kweli hofu zipo, ni kweli shida ya uchumi ipo, ni kweli kuna matatizo makubwa ya kiajira, lakini ndani yako wewe ni Mwebrania na kuna Gosheni katika maisha ya kwako. There is somewhere, kuna mahali ambapo pana a very special favor. Sijui kama kuna watu wanaosema ninaamini juu ya special favor katika maisha ya kwangu. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie lakini kuna Gosheni. Ninajua ya kwamba kuna matatizo, najua ya kwamba kipindi hiki ni kipindi kigumu, lakini kuna Gosheni. Ndani ya Gosheni hakutakuwa na njaa, ndani ya Gosheni hakutakuwa na hasara, ndani ya Gosheni, my God, my Lord, kuna mambo ambayo unatembea nayo ni makubwa sana kwenye capital. Unaangalia unaona hofu, wengine wanasema wasemavyo, lakini nasema kuna Gosheni asubuhi ya leo. Kama ningehubiri hapa asubuhi hii, ningesema kwenye maisha yako kuna Gosheni. Hofu ziko pande zote. Mambo unayasoma, unayasikia kwenye television, kwenye vyombo vya habari, kila kitu kinazungumza the way inavyozungumzika. Leo kulikuwa na giza kubwa, hakuna mtu ameweza kutoka ndani, lakini Waebrania wanasema giza, mbona tangu asubuhi mimi sijaona hilo giza? Oh, leo mbona sijaona hilo giza? Mabibi na mabwana, lazima tuamini katika kutimiza maono ya kwetu. Hauendi na maono ya jumla, hauendi kama nchi inavyokwenda, hauendi na bajeti ya Benki ya Dunia, unakwenda kama mtu wa Gosheni. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Nasema na iwe Gosheni kwenye maisha ya kwako. Wanaopokea ni hao wanaopokea. Nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi ya shangwe. Wapo watu watakuuliza, hivi umeweza kufanya mambo haya mwaka huu? Mwambie nimefanya. Kwa nini? Hivi una mzizi? Sina mzizi, sina irizi. Gosheni. Gosheni. Sijui kama kuna watu wanaonielewa, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Gosheni. Wakati hawa wanagiza, sisi tuna mwanga. Wakati hawa wanatembea, maji yamegeuka kuwa damu, sisi tuna maji baridi. Gosheni, hatutakwenda na mambo ya jumla, tuna maono binafsi. Shida ni maono binafsi. Nisaidie kuwatikisa watu wawili, waambie tatizo ni maono binafsi. Watu wametembea na maono ya shirika, na maono ya kampuni, na maono ya serikali, na sera za kisiasa. Sisi tunakwenda na maono binafsi. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kwenye mikono yako ninaweka Gosheni, kwenye ndimu zako nasema Gosheni, kwenye paji la uso wako naandika Gosheni. Hautaanguka kwenye wakati mbaya, hautaanguka kwenye mateso. Wako wapi washindi wanaosema sintaanguka kama waangukavyo, mimi niko Gosheni? Piga makofi ya shangwe. Sijawaona washindi hapa ambao wanasema sintaogopa iwe iwavyo, ninajua Mungu wangu atanitenga. Kama ningekuwa hana nguvu za kunitenga, sina maana ya kuabudu, lakini kwa sababu ninajua ana nguvu, acha niabudu asubuhi ya leo, acha nitoe sadaka, acha nirukeruke mbele zake, acha nipige kelele, acha nisifu. Wako wapi washindi, watu wa Gosheni hapa? Kwa bajeti ya nchi you can't do. Kwa bajeti ya dunia hauwezi kwenda. Kwa uchumi wa dunia hauwezi kwenda. Kwa maamuzi ya bunge na serikali hauwezi kwenda. Lakini kwa sababu ya Gosheni you will move, utatembea. Sijui kama kuna watu ambao wanasema ninatembea hata kama kuna shida ya mzunguko wa hela, bado ninatembea, bado ninatembea. Wamama mlioko hapa bado mtatembea, wababa mlioko hapa bado.
Mtatembea. Vijana mlioko hapa bado mtatembea. Nasikia kupiga kelele, nasema Gosheni, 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 Gosheni. Wako wapi washindi hapa? Piga makofi kama mbao. Nasema bado tunasogea, bado tunatembea. Ni watu wa Gosheni, ni watu wa Gosheni. Egypt ni ile ile, Misri ni ile ile, mipaka ni ile ile. Tena balani kwamba Gosheni ilikuwa katikati ya Egypt, katikati ya nchi. Kaskazini kuna mraba, kilomita za mraba, kusini kuna kilomita za mraba. Pale pale ni watu wa Gosheni, ni watu wa Gosheni, ni watu wa Gosheni, ni watu wa Gosheni. Nataka nikuambie, ulitakalo kulifanya nenda kafanye. Wewe ni mtu wa Gosheni. Wako wapi watu wanaopokea? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Kwenye project yako na iwe Gosheni, kwenye maisha yako na iwe Gosheni, kwenye biashara yako na iwe Gosheni, kwenye maono yako na iwe Gosheni, kwenye elimu yako na iwe Gosheni. Watu wanauliza, hivi kwa elimu hii umefanya haya? Waambie sio kwa elimu hiyo peke yake. Niko Gosheni kwa jina la Yesu Kristo. Niko Gosheni kwa huduma yangu, niko Gosheni kwa umri wangu, niko Gosheni kwa jinsia yangu, niko Gosheni. Kuna kitu ambacho yeye atanitetea. Mbona hamnielewi? Piga vigelegele, sema Gosheni. Unakwenda na maono ya jumla, unakwenda na maono ya soko la Kariakoo, unakwenda na maono ya mgahawa kwenye kijiwe unachokunywa kahawa. Unatembea na maono na maneno watu wanayozungumza huko mtaani, ndio umebeba, amekuvunja moyo. Hey. Wengine mpaka ameshavunjika moyo eti serikali inahamia Dodoma. Wahame. Waende kwa wakaenda nchi. Waende kabisa, wafike salama. Lakini bado wewe uko Gosheni, biashara yako bado iko Gosheni, maono yako bado iko Gosheni, mipango yako bado iko Gosheni. My God, sijawaona watu ambao wanasema bado tuko Gosheni. Hatuendi kama nchi, hatuendi kwa population, tunakwenda kwa vision za mbinguni. Wenye maono binafsi hapa wangepiga makofi ya fujo. Hofu hofu za kijinga acha zikutoke asubuhi ya leo. Kila hofu uliyokuwa unatembea nayo acha ikutoke kwa jina la Yesu. Nina jambo la maana sana hapa nataka kuongea, ya kwamba kwenye program za kwako ulizonazo za kuimplement your vision, za kutimiza maono ulionayo, usiangalie kaskazini, usiangalie kusini, usiangalie magharibi, usiangalie hali ya nchi, usiangalie watu wengine wamefuliaje, usiangalie kundi linakwendaje. Unakwenda kujaribu kufanya research eti hii biashara inatokaga au haitoki. Kama ya kwake ilikwama, alitoka Nigeria, damu zake alizomwaga ziliishia hapo, yeye ni Freemason. Wewe unayo damu ya Yesu Kristo. Lazima uende kitofauti. Lazima uende kitofauti. Hauendi kujifunza kwa walioshindwa. Kama wameshindwa ni wao, wewe ni mshindi kuanzia A mpaka mwisho. Wako wapi wanaopokea? Wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya. Wewe unataka kuolewa, unaenda kumuuliza mama mwingine ana ngeu, eti jamani ndoa ikoje? Atakwambia angalia. Unataka kujua ndoa ikoje? Angalia ngeu mwanangu. Sasa kama unataka nenda. Sema, sijui ni baki baki. Yeye ndio mwenye ngeu na pengine alikuwa na kiherehere akazibwa kibao. Ni yeye. Lakini wewe unasimama, my God, my Lord. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa. Lazima uwe na maono binafsi. Wako wapi washindi kwenye ibada hii wanaosema maono binafsi? Na mimi nataka nikuambie, kila vision ulionayo kuna Gosheni. Na kama kuna Gosheni, hauangalii mzunguko wa fedha, hauangalii hali ulionayo, kwa sababu kuna Gosheni. Hapa pakiwa pana giza, kwako kuna mwanga. Watu wakiwa hawana maji ya kunywa, maji yamegeuka damu, kwako kuna maji ya baridi kama Kilimanjaro na Mbeya. Bado unatembea, maono yako bado unatembea nayo. Piga vigelegele vya shangwe.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Biblia inasema hivi, na tumesoma hilo andiko, utakapokwenda vitani na ukawaona watu wengi kuliko wewe. Yaani unakwenda vitani na kila kitu ni vita. Project unayoiendea ni ya mamilioni na ya mabilioni, na wewe hauna hata 100. Hivi tunaelewana sawa sawa? Halafu nchi inasema mzunguko wa fedha haupo. Si unajua kuna mambo ambayo unayaendea. Biblia inasema utakapokwenda vitani na kuona majeshi na kuona farasi na kuona hofu, usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Ukiona liramani lina meza nondo tani 20, usirudi nyuma. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Mchungaji Mwaisaka, usirudi nyuma. Unapoendea adui, unapokwenda vitani, na maisha ni vita wapendwa. Unapokwenda chochote unachokiona, usirudi nyuma, kwa sababu Mungu wako atakupigania. Kwa sababu Mungu wako atakupigania. Na Kumbukumbu la Torati linaweka wazi, linasema mtakapojenga nyumba, mtakapofanikiwa katika fedha na dhahabu, mtakapooa na kuolewa, kondoo wako atakapozidi, usimsahau Bwana Mungu wako, maana ni yeye akupae nguvu za kuupata utajiri. Na mimi ninasimama hapa nasema pokea. You are not alone. Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie hauko peke yako. Kuna nguvu kubwa nyuma yako, kuna nguvu ya mbingu, kuna uwezo wa kimbingu, kuna utajiri wa mbingu usiopimika, kuna utajiri wa damu ya Yesu usiopimika, ule utajiri wenye uweza, ile nguvu ya my God. Sijawaona washindi hapa ambao wanasema siogopi juu ya yale ambayo ninayaendea, no matter how, no matter where, lakini najua Jehova yuko pamoja nami. Washindi wangepiga makofi, watu wa Gosheni wangeshangilia, Waebrania wa Gosheni wangepiga vigelegele vya shangwe. Piga, sema haleluya. Woo! Sikia andiko. Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja naye, aliyekukweza kutoka Misri. My God, aliyekuvalisha viatu ulivyokuwa haujawahi kuvaa tangu umezaliwa, aliyekusaidia ukaingia operation, ukaingia labor na ukatoka. Wengine, my God, wakina mama walioko hapa wangempigia Jehova, yeye aliyekuinua, yeye aliyekuondoa kwenye mateso na aibu, Mungu aliyekutoa Misri hata kuacha. Washindi wangepiga makofi kama anasema, na iwe hivi. Liturujia sasa, liturujia. Na iwe hivi, msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema. Mimi ni kuhani, Mwaisaka ni kuhani, wajibu wangu ni kukaribia na kusema. Sikiliza maneno ambayo ninatakiwa niyaseme hapa. Ni mbingu awaambie watu, sikilizeni enyi watu wa ibada ya Morning Glory, hivi leo mnasogea mapiganoni juu ya adui zenu na maono mliyobeba. Sikieni neno la Bwana hivi leo, mioyo yenu isizimie, msitetemeke, msiche wala msiogope, msiingiwe na hofu kwa ajili ya hayo mnayoendea, maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Na mimi ninasimama asubuhi ya leo kama kuhani, ninawasogelea ninyi mpaka kule, nawaambia msiogope juu ya maono yako, usiogope juu ya mipango yako, usiogope. Nenda mbele juu ya kitu unachokifanya, usiogope. Kama una hofu ya kufa, ondoa hofu. Ninaigusa mikono kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mikono yenu huko ninaigusa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uwezo wa Bwana kwenye kazi yenu, kwenye mipango yenu, katika kila kitu ambacho mnafanya. Nasema tena pokea. Nasema tena pokea.
Nasema tena, pokea. Hayo makofi hayatoshi. Piga makofi mengi ya shangwe, piga na vigelegele, piga, sema haleluya. Ni kuhani nimesogea karibu, na mimi nimetumwa kusogea karibu. Anasema kuhani na asogee na aseme, na mimi ninasimama hapa, ninasogea, nasema biashara yako bado itasurvive. Ninasema mipango yako bado itakamilika. Nasema maono yako bado yatakamilika. Kazi yako bado itakamilika. Vijana mlioko hapa ambao mnaanza maisha, ni kuhani aliye karibu. Ninawasogelea, ninawaambia tafadhalini sana vijana, songa mbele, nenda mbele. Kama kuna vijana walioko hapa wangepiga makofi ya shangwe. Vijana wenye maono, sijui kama kuna vijana wenye maono kwenye ibada hii. Kuna mambo ambayo mnayaangalia, kuna mambo ambayo mnayatazamia, kuna vitu mnavitazama. Piga makofi, sema haleluya. Wako wapi vijana kwenye ibada hii? Pigia Yehova makofi ya shangwe. Haleluya. Niko Gosheni mpendwa. Nisaidie kumwambia jirani yako, niko Gosheni mpendwa. Yaliyopangwa yatatimia na yaliyoandikwa yameandikwa. Hakuna kitu ambacho kinanirudisha nyuma. Kwenye maono ya kwako utafikia malengo. Kwenye mipango yako utafikia malengo. Katika mahali unapotembea utafikia malengo. Vijana na wababa na wamama kwenye ibada hii, watu wa Gosheni, piga makofi, Yesu asikie. Wale bado ambao wameketi sasa, simameni. Tuombe. Tunataka kuomba asubuhi ya leo, na tunataka kuomba na watu wanaotaka kuingia Gosheni, wanaosema ninavua vihofu, vihofu vya kuzaliwa, vihofu vya mtaani, vihofu vya ugoro na kahawa, ninavivua kwa jina la Yesu Kristo. Najivika ujasiri wa kwenda mbele. Haleluya. Mataifa yo. Fanya haraka, fanya haraka tafadhali. Songa hapa mbele kwa dakika hii moja. Tunataka kuomba Waebrania wa Gosheni, watu ambao mnasimama mbele za Mungu. Fanya haraka, songa mbele upesi. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, uliyewatetea Waebrania ukawaweka Gosheni, e Bwana, ukawatenga na mapigo ya Kimisri. Asubuhi ya leo nimejua nami ni Mwebrania. Mungu, umeniweka Gosheni. Hofu ya Misri haitanitoa Gosheni. Ndani yangu bado nina neema. Asante kwa ajili ya neema hii. Nirehemu pale ambapo nimesema vibaya au nikawaza kwa unyonge, lakini leo na iwe Gosheni, na iwe Gosheni. Nafsi yangu ingie Gosheni, roho yangu na ikae Gosheni, mwili wangu na ukae Gosheni, maono yangu na yakae Gosheni. Kuwe na kitu cha tofauti. Tangu leo ninaanza kuwaza tofauti, naanza kufikiri tofauti, naanza kutembea mtembeo wa tofauti kwa damu ya Yesu Kristo. Hofu zinazonizunguka, hofu zinazosema nami, zile za ambazo nimezielewa na ambazo sijazielewa, zinazonizunguka mahali mahali, kutoka kwenye familia mpaka kwenye jamii, mpaka kwenye kiwango cha nchi na kitaifa, hofu ya kila namna, toka kwenye nafsi yangu, toka kwenye nafsi yangu. Hofu ambayo iliingia ndani yangu ninaipinga leo. Hofu ya magonjwa, hofu ya mauti, hofu ya laana, laana ya ukoo, laana ya familia, hofu ya uchumi, uchumi wa nchi, mzunguko wa fedha, hofu ya kila namna, toeka sasa. Achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu leo ninainua maono yangu na maisha yangu kwa ujumla. Pale nilikuwa nimerudi nyuma, ninaanza safari kwa upya, ninaweka mwendo tena na niko Gosheni. Ninaitangazia nafsi yangu amani ya Gosheni, uwezo wa Gosheni, maendeleo ya Gosheni, furaha ya Gosheni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kitu ninachokifanya ninakinenea na kukitabiria kwa damu ya Yesu kitakamilika kwa neema ya Mungu, kwa uwezo wa Jehova. Roho ya hofu, roho la udhaifu, roho ya kushindwa, laana ya ufukara na jangwa, hofu ya Kimisri, magonjwa ya Kimisri, mateso ya Kimisri, hautagusa maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninajizungushia damu ya Yesu, ninalipa gharama kwa damu ya Yesu, ninalipa gharama ya maono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Watu ambao mnasema mko Gosheni, hebu ombea mambo ya msingi makubwa, yale ambayo unayaendea asubuhi ya leo. Hebu inua sauti yako, omba, piga kelele wala usinyamaze. Omba, sema na Bwana, sema na Jehova, sema na Mungu wa Israeli. Inua sauti yako kwa dakika hizi chache. Kijana, omba kwa ajili ya maono yako na mipango ya muda mrefu na muda mfupi ulionayo. Inua sauti yako, omba, piga kelele wala usinyamaze. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Matendo yako yanatisha kama nini. Wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe, e Bwana. Baba, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii ya Mungu, ninawainua watu hawa kutoka katika mitaa ya mateso, mateso ya laana, magonjwa ya familia, kansa, kisukari, uvimbe wa kila namna, maroho ya mateso ambayo yameshika maisha yao kila mahali ambapo ametumikishwa na maroho ya mizimu na laana, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mateso na laana, maagano ya kipepo, nguvu za giza tunavunja hivi leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zote za giza, mamlaka za mapepo wabaya, roho za mauti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya mateso ambayo watu hawa wamebeba, roho la laana linalotafuna maisha yao, manguvu ya giza, hofu ya kila namna, mashaka na wasiwasi, uoga wa kila namna, udhaifu wote, haya jivue, toka, jitenge na nafsi hii, jitenge na nafsi hii, jitenge na nafsi hii. Ninakuapiza shetani, toka katikati ya watu hawa, hauna mahali pa kushika. Baba, ninawaombea watoto wako asubuhi ya leo, naombea maono yao, ninaombea mipango yao ya Bwana. Angalia machozi wanayolia, maono walio nayo Mfalme, yale maono binafsi, ule mwendo binafsi, ile mipango binafsi, ule uwezo binafsi ndani yao. Na mimi ninawafunika na damu ya Yesu Kristo. Ninanyunyiza damu inenayo mema, hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, waliotangaziwa kufa, ninafukia hayo makaburi kwa jina la Yesu Kristo. Ninawafunika na maono binafsi, ninawaficha kwa damu ya Yesu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe ni Mungu okoaye, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayemiliki na kutawala. Ninawafunika na damu yako ya thamani ya Bwana. Ninaziombea kazi zao, ninaombea mipango yao yote, ninaombea na watoto wa watoto wako e Bwana. Angalia uzao wa tumbo la mama huyu, angalia maziwa yaliyonyonyesha e Bwana. Baba, ukawabariki watoto wake. Baba, ukabariki watoto wetu. Mungu, ukaonekane katika familia zetu, uweza wako uende pamoja nasi. Baba, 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 Jehova, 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 uangalie vijana hawa ambao wanatembea kwenye giza nene, ambao macho yao yameona giza. E Bwana, ninaachilia nuru ya Gosheni iwe juu yao, ule mwanga wa Waebrania uwe juu yao, juu ya maono ambayo wanapitia, juu ya giza ambalo wamekutana nalo.
Nami ninawaombea wenye madeni ya Bwana ambao wana riba zinaongezeka kila siku maishani mwao na wamechoka, wamekata tamaa. Baba, ninaombea biashara ya watoto wako, kuwepo na kuuza na kununua Bwana, kuwepo na mzunguko wa fedha, wakaweze kulipa madeni yao, wakaweze kufanya marejesho ya Mungu kutoka madhabahu hii. Tazama, umenituma kama mchungaji na kuhani, ukawaambia niwakaribie watu hawa, niwaambie wasiogope, maana wewe utawapigania. Baba, Baba, nimesema na watu hawa, saa imefika Mungu, saa imefika Jehova, saa imefika Elishadai, ulitimize neno lako, uende pamoja nao, ukawapiganie Bwana, ukawapiganie Bwana, kaskazini ukawapiganie, mashariki ukawapiganie, wapiganie Bwana. Umesema tusiogope, maana utakuwa pamoja nasi. Washike watoto wako hawa, ni kila mmoja, kila mtu kwa jina lake. Ninamuombea Bwana, ninampaka na damu ya Yesu, ninampaka na damu ya Yesu, ninampaka na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, pokea dhabihu na sadaka hizi ambazo watoto wako wanakutolea asubuhi ya leo. Uzibariki, uibariki kazi ya mikono yao, ubariki maisha yao. Damu yako ya thamani ikawanenee mema, uwalinde njiani, uwalinde siku hii, ulinde maisha yao tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, tumuombe Mchungaji Mwaisaka tafadhali. Mchungaji Mwaisaka, uinue mikono yako ya kikuhani, uwakaribie watu hawa, utoe baraka juu yao kama ambavyo Mungu amekutuma. Kuhani, ulikaribia kanisa.
Oh. Pokeeni baraka za Bwana nyinyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Mtegemee Mungu peke yake utafanikiwa. Waisraeli wa Gosheni walimtegemea Mungu wakafanikiwa. Magonjwa na mapigo yote yakawaogopa. Kwa jina la Yesu, mtegemee Yesu peke yake katika maisha yako, nawe utainuliwa asubuhi ya leo. Ubarikiwe kuingia kwako na kutoka kwako. Biashara zako zikabarikiwe asubuhi ya leo. Kazi za mikono yako zikabarikiwe asubuhi ya leo. Magonjwa ya kila namna yaepukwe asubuhi ya leo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shangilie Yesu wetu.